Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo nimepata nafasi nzuri kabisa ya kutembelewa na tunaweza tukasema ni meneja amewamanage wasanii wengi sana, tukimzungumzia PNC, tutamzungumzia Kitale, tunamzungumzia Sharo Millionaire, tunamzungumzia Suma, tunamzungumzia Dogo Janja, yani ni wengi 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 ameweza kuwasimamia kama meneja. Lakini hapa leo tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo yanayoendelea, lakini zaidi ni mambo ya kiburudani, na tutaweza kwenda kujifunza kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, ameweza kukaa na wanamuziki wengi, lakini kuna vitu vingi naona anataka kuvirekebisha, kuviweka hapa hapa kwenda, ili mradi tu muziki wetu uzidi kusonga mbele. Po karibu Ostadh Juma.
Asante sana.
Za kupotea.
Sijapotea, nipo, ningepotea usingenipata.
Ostadh Juma, lakini kuna kipindi bwana ulikuwa kidogo kimya. Nini kilifanya ukimya wako? Maana mpaka sasa manake Ostadh Juma ukitaja Ostadh Juma na Musoma kipindi hicho wanajua Ostadh Juma, lakini kuna kipindi kama ulipotea.
Hapana, nilikuwa nafanya maisha yangu kwanza. Kuna kipindi mtu anatakiwa utulie ufanye maisha yako. Kwa sasa hivi tuna familia, tuna watoto, tuna familia. Kwa hiyo lazima kuna kipindi unaachana na mambo ya wasanii, unafanya maisha. Kwa hiyo unapokuwa umeshatengeneza maisha yako kidogo, unaweza kurudi ukaanza kukosoa baadhi ya sehemu unapoona mambo hayaendi sawa.
Na Ostadh Juma, ujio wako sasa hivi huko tena umerudi kama meneja wa wasanii au sasa hivi umerudi kuona kabisa hapa kuna sehemu haiendi sawa, nirekebishe kidogo?
Unajua nimerudi kwa, sio kama nimerudi, mimi nipo. Na siku zote nipo, naona tu mambo yanavyoenda, lakini nilipenda tu natamani kurekebisha sehemu ambazo haziko sawa, ambazo baadhi ya Watanzania wanafichwa ama wanaona kama hivi ndivyo, kumbe sivyo. Kwa hiyo nikaona kwa sababu sasa hivi kwa sababu sasa hivi katika muziki wetu watu wanaona kama umeendelea. Na ndivyo watu walivyoaminishiwa kama muziki wa Tanzania umeendelea. Na watu wengi wanaamini muziki wa Tanzania umeendelea. Kumbe muziki wa Tanzania hujaendelea bado.
Na ukizungumza hivyo sasa hata mimi mwenyewe bado nabaki kwenye mabano. Kwa nini unasema bado hujaendelea? Kwa vitu gani umechunguza? Kwa nini umesema hivyo?
Labda nikuulize swali kwa namna unavyozungumza, na pia wewe ni katika wale ambao mnajua muziki wa Tanzania umeendelea, si ndio?
Inawezekana mimi nikawa ni mmoja wapo.
Unajua muziki wa Tanzania umeendelea. Sasa naomba nikuulize swali, ni kitu gani kinachokufanya mpaka ukajua kama muziki wa Tanzania umeendelea? Ni maendeleo yapi uliyaona wewe?
Na nikizungumza kwa sababu naona kwamba unajua zamani hata baadhi ya wasanii wetu hata hawasikiki huko kwenye nchi nyingine za jirani, lakini pia hata unajua sasa hivi unaweza kuona hata msanii fulani labda nyimbo yake inachezwa au unakuta hata watu wa nje wanacheza, wanamjua, wanafahamu, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Lakini naona kama tunapata hata mialiko angalau hata kama kwenye tuzo tukatajwa tu kwamba tutashiriki, basi labda walishatusikia kwamba Tanzania kidogo wanajitahidi.
Sasa nikuulize swali, kwani ina maana hizo tuzo zamani kwa tukimchukua Mr. Two au kina Professor J au wakina nani hawa wengineo ambao wana muziki wa zamani, kwani nje walikuwa waendi kufanya show?
Walikuwa wanaenda, lakini nafikiri sasa kwa sababu pia ilikuwa hakuna ule utandawazi uliokuwepo sasa hivi ambapo tunaweza tukajua kwamba kuna msanii fulani ameenda tukaona tukasikia. Sasa ndio maana nikataka sasa na wewe wakati ulivyosema ili kuweza kuwafundisha watu na wakajua kwa nini bado haujaendelea.
Sasa mimi kusema kwangu kama haujaendelea kutokana na sasa hivi kuna utandawazi, ilitakiwa utandawazi huu ufanyike kwa wasanii wote wanaofanya vizuri. Kwa sababu Tanzania kuna vipaji vingi sana. Vipaji vingi sana. Lakini vipaji hivi havisikiki. Havisikiki. Anayesikika ni mtu mmoja ama wawili ama watatu. Tukizidisha tumezidisha wanawake wawili tu. Hatuwezi kusema kwamba muziki wa Tanzania umeendelea kwa watu watatu. Kwa sababu sasa hivi utandawazi upo, ni lazima uko nje lazima tu kwamba mtu amefika nje, lazima tu kwamba nje watajua kama Tanzania kuna mwanamuziki. Inatakiwa uko nje wafahamu Tanzania kuna wanamuziki.
Na sio
Sio mwanamuziki. Tanzania kuna wanamuziki. Umenifahamu? Huu utandawazi umeletwa, haukuletwa na huyo mwanamuziki ambaye tunamuita namba moja. Umenifahamu? Huyu namba moja pia ameukuta utandawazi. Utandawazi huu ambao umepelekea peke na yeye fanya nini? Kufika huko alikofika. Lakini kuna mambo ambayo yanafanyika ndani ya muziki ambayo si mazuri.
Umenifahamu? Kwa mfano nitaeleza kitu kimoja. Zamani kulikuwa kuna makundi ya mziki hapa Tanzania na yalikuwa akifanya vizuri sana. Kama tukisema kundi la wanaume TMK, wakienda mahali kufanya show, kila mtu anaburudika na sauti mbalimbali za wasanii kutoka TMK. Walikuja hawa vijana ambao walikuwa wanaitwa Yamoto Band. Wale Yamoto, hata mimi mwenyewe Ostadh Juma niliwahi kuwa shabiki wa hao vijana kwa sababu walikuwa wakiimba vizuri na walikuwa wakitoa burudani nzuri sana. Hali ya kuwa meneja wao alikuwa ni Mkubwa Fella, Saidi Fella. Ni meneja mzuri sana ambaye aliwasimamia watu vizuri, wasanii vizuri na wakafika mbali. Na ukiangalia wasanii ambao aliwasimamia Saidi Fella ni wasanii wengi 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 na waliofanya vizuri na wakafika mbali. Umenifahamu? Kuna kundi jingine lilikuwa kiitwa Tip Top ambaye meneja yake alikuwa ni Abdu Bonge na akisaidiana na ndugu yake Babu Tale.
Babu Tale.
Kundi hili pia lilikuwa likifanya vizuri sana. Kundi hili tulimjua Keisha, tulijua kina MB Doggy, tulijua kina Madee, tuliwajua kina nani sijui kina Tundaman, tuliwajua kina wasanii wengi na wengi na wengi.
Madee.
Na wote walikuwa wakifanya vizuri. Na hakuna msanii katika makundi hayo aliyekuwa akifanya vizuri ambaye hakuwahi kupendwa Tanzania. Na kila mmoja alikuwa na mashabiki wake. Si ndio? Umenifahamu vizuri?
Nakufahamu.
Sasa kuna usemi ukao unasikika huko kwa watu mbalimbali. Mziki ni wa Saidi Fella, mziki ni wa Babu Tale, ukitoka pale umepotea, umekufa. Huu usemi ukao
Umeenea.
umeenea. Hawa mameneja hawa, kila mmoja alikuwa na marafiki zake katika ma DJ wa radio na watangazaji. Yule DJ atapiga ngoma ya mziki ya msanii, na yule mtangazaji atamzungumzia msanii kwamba huyu ni msanii bora kutoka kundi kundi kadhaa, amekuja na kibao chake kizuri kabisa, kisikilize, hebu kirudie jamaa, kirudie na kukipiga. Hawa ni lazima meneja alikuwa meneja wa kundi fulani lazima awe nao karibu. Umenifahamu vizuri? Umenifahamu vizuri?
Nakufahamu.
Sasa nakuja kwa huyu kijana anayejiita namba moja Tanzania.
Ni nani sasa umweke wazi?
Wanamjua anayemuita namba moja, namba moja. Huyu anayenunua magari ya bei nafuu, anasema ameleta gari ya maana, wakati magari watu washatembelea, sijui watoto wa Said Bakhresa, ukienda huko Arabuni ndio magari kama vile daladala, umeona? Yeye analeta kwenye container. Sasa huyu kijana anayesema kwamba anaitwa namba moja, alipotoka kimziki, alichokifanya akamchukua Saidi Fella akamweka pale. Kumchukua Saidi Fella na kumweka pale ni kuwaua wanamziki wake, ni kuua kundi lake. Akamvuta Babu Tale. Tip Top imekufa na wasanii wake wamekufa. Hebu nikuulize, ukijumlisha wasanii wa Saidi Fella au wanaume TMK na Yamoto Band na wa Tip Top, walikuwa ni wasanii wangapi?
Walikuwa ni wasanii wengi kwa sababu walikuwa wengi.
Wengi sana. Hao wasanii hawana watoto, hawana ndugu na jamaa ama wazazi wa kutaka kuwasaidia. Na huu mziki ndio kipaji chao na ndio ajira yao. Sasa hivi watawalisha na nini? Sasa kwa nini amewachukua huyu namba moja hawa? Akijua kwamba huyu labda kwa mfano Babu Tale ana mameneja wake, ana ma DJ wake, ana watangazaji wake, labda atamwambia bwana, ngoma ya mtu fulani labda isipigwe bwana, ipigwe ya kwetu tu bwana. Sasa mimi kwa sababu na mtu fulani anajua, bwana msanii gani, hebu achana naye, piga ngoma yetu bwana. Huyu naye upande mwingine pia atatumia hivyo hivyo. Wasanii huku wanauliwa, anakuzwa msanii mmoja. Alafu nyinyi mnasema kwamba ameukuza mziki wa Tanzania. Ameukuza kwa namna gani? Kuukuza mziki wa Tanzania ni wasanii wengine pia kupata ajira kutokana na kipaji chao na kujiingizia kipato cha thamani kikubwa ambacho tutasema kwamba labda kama yeye ndio ameufikisha muziki wa Bongo Flava mbali, hawa watu wengine wapate matunda, si matunda baki kwake. Hauwezi kusema kwamba ameufikisha muziki wa Bongo Flava mbali alafu matunda yabaki kwake.
Matunda yawafikie wasanii wengine, tutasema kweli au jamaa kweli ni Simba. Ni Simba. Wasanii wengine wote watamrespect, watamheshimu. Lakini hukuti msanii akiposti nyimbo ya msanii mwingine zaidi ya wa kwake tu, alafu sema ameufikisha muziki wa Bongo Flava. Ni mchango gani alikuwa nao katika muziki wa Bongo Flava? Alishia kuposti nyimbo ya John Makini? Alishia kuposti nyimbo ya Nandy? Alishia kuposti nyimbo ya Dogo Janja? Ni nyimbo gani ya mtu ambaye hayupo kule kwao amewahi kumpost na kumsupport? Alafu useme kwamba jamaa kweli ameusupport muziki, ameufikisha muziki wa Bongo Flava mbali. Ameishi na wasanii wenzake vizuri. Amewasupport wasanii wake vizuri. Kwa nini tunampa mtu heshima ambayo haistahiki?
Sasa hapo Ostadh Juma, labda unajua katika vitu kama hivyo kuna watu wa mitazamo tofauti. Unakuta mashabiki wanaona yule nyimbo zake ndo zinatukosha, labda watu wengine wanaona nyimbo zake zinatosha, mbali na hivyo ulivyozungumza.
Nyimbo zake, narudia, nyimbo utaona nyimbo zake za kukosha ikiwa nyimbo za watu wengine zimepigwa pini hazipigwi. Hausikii nyimbo ya kuipambanisha na ya huyu namba moja. Laiti zingekuwa zinapigwa ungejua Tanzania kuna vipaji. Wallahi nakwapia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mfano kama mara nyingi unapozungumza na nishakusikia kwamba kuhusu huyu namba moja nini mambo ya magari anatoa na nini, watu wengi wanajua labda kuna tatizo, labda Ostadh Juma ana chuki na huyo mtu.
Chuki ya nini? Mimi na chuki gani na yule kijana? Mimi mtu wa Musoma, yeye mtu wa Tandale, wapi na wapi? Mimi na chuki gani? Mimi nashukuru Mungu na maisha yangu, najitosha. Yaani najua namna kutafuta maisha yangu, najitenga. Yaani mimi nachokisemea kwa sababu nimekuwa ni mdau wa muziki. Mimi nimeanza kuwa mdau wa muziki kabla huyu namba moja. Yaani huyu namba moja amenikuta kwenye muziki. Kipindi hicho ilikuwa ni muziki wa dansi. Kwenye dansi, kwa hiyo tunaujua muziki. Kwa hiyo mimi nikizungumzia mambo ya muziki naujua, si kwamba naropoka tu au naongea tu. Nimeanza dansi kabla namba moja hajatoka. Namba moja ametoka, mimi nishasimamia wanamuziki wa Bongo Flava. Umeona? Yaani naujua muziki nje ndani. Kwa unapozungumza, nazungumzia kuwatetea baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri lakini hawasikiki na hawafiki mbali.
Na kama ulivyozungumzia ukasema kwamba kuna Babu Tale, lakini pia kuna Said Fella ambaye we mwenyewe umesema kabisa kwamba kama kwa upande wa Said Fella ni meneja mzuri, ameweza kuwasimamia watu mbalimbali mpaka hapo alipofika. Na wewe najua ulikuwa ni meneja, umeweza kuwatoa wanamuziki wengi sana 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 na ukaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Ulisha kujaribu labda kukutana nao kuambia bwana, hapa kuna vitu fulani nataka tufanye 1 2 3, mbona unaona kama muziki wetu unaenda ndivyo sivyo?
Watanzania hawana ushirikiano. Watanzania hawana ushirikiano na hawana umoja. Na ndio maana ushirikiano huu niliokuambia ndio vile vile toka mwanzo kwamba huyu namba moja haposti nyimbo za wasanii wenzake, hawaposti wasanii wenzake. Yeye ni wasanii ambao wanamuingizia kipato yeye, kipato ndani ya kampuni yake ndio wanaowaposti. Kwa hatuwezi kumchukua kwamba huyu ana heshima kubwa Tanzania wakati wasanii wenzake hawaposti. Atakuwa na heshima. Huyu namba moja atapata heshima akiwaheshimu wasanii wenzake. Atapata heshima akiwasapoti wasanii wenzake. Atapata heshima akijua sisi ni Watanzania ni wamoja na tuwe kitu kimoja, tushirikiane na tusaidiane. Hiyo atapata heshima, hata mimi mwenyewe nitampigia saluti. Lakini kwa kuto support wasanii wenzake, kwa kuto waheshimu wasanii wenzake, mimi sitokubali mpaka kufa. Wallahi mpaka naingia kaburi sitokubali.
Na Ostadh Juma wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa, ni kama unavyosema, lakini pale ukiangalia kwenye kundi ambalo let's say hiyo ni WCB, kuna baadhi ya wasanii wanaimba nyimbo mbalimbali, lakini najua kati ya pale lazima kuna msanii mmoja ambaye wewe unavutiwa naye na nyimbo yake umeshawahi kuisikiliza ikakuvutia, labda ni nani?
Kwa kweli pale aliyebaki ni msanii ambaye tunasema ni msanii anajua kuimba. Yaani pale ni msanii anajua kuimba. Baada ya kuondoka Harmonize hakuna zaidi ya Mbosso. Mbosso anajua kuimba, Mbosso anajua hasa kuimba. Mbosso ni msanii ajitambua, ajua. Wengine wote waliobaki ni kupiga ma Snapchat, yani mapicha kwenye mitandao basi, yani story story tu, lakini hawatu, yani mtu kushughulika kuandika nyimbo nzuri, ya kuwakosha Tanzania na nje ya Tanzania. Umeona? Mbosso anajua kuimba na anajua kuitumia sauti yake.
Sasa Baba Levo hujamuona kuna
Hapa tunazungumzia muziki, unajua? Hatufanye masiara dada eh. Hapa tunazungumzia muziki. Tuzungumzie muziki jamani, tusizungumzie mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, mimi nasimama kwamba napenda muziki wa Tanzania uwe upige hatua. Hatujapiga hatua bado. Tutapiga hatua tukiona leo kiwanja fulani wameenda Masha Club, kuna wasanii kama 10 wameenda na magari ya kifahari, wasanii 10. Wakifika na piana 5 good time, yani wanakuwa kama vile tunaishi Marekani. Lakini hapa akienda msanii mmoja klabu, fulani kaja, fulani kaja, fulani kaja. Hatujaendelea bado. Tizama Nigeria. Kimziki si Nigeria, Tanzania tunaweza tukasema tumeanza kabla Nigeria. Lakini Nigeria kwa nini wameendelea? Wana ushirikiano, umeona? Wana ushirikiano mkubwa sana na wanajua nini wanachokifanya. Lakini Tanzania sisi bado. Mimi nawaomba Tanzania tuerevuke. Tuerevuke, tusidanganywe. Muziki wa Tanzania bado. Huyu namba moja kama anataka apewe heshima Tanzania, awasapoti wasanii wenzake ambao hawapo katika kampuni yake. Mtu akitoa ngoma nzuri, aisapoti. Umeona? Hata iposti, aizungumzie. Hata huko watu watasema, jamaa kweli ni msanii mzuri, anasupport wasanii wenzake. Huyu si mwanamuziki wake, huyu hamna, huyu si mwanamuziki wake. Huyu ni msanii mwingine tu ambaye hayupo katika crew yake. Lakini unaona anavyomsupport, dogo yuko vizuri sana. Lakini hatuoni hata kidogo. Kila siku sasa huyu dogo anachoenda, yeye anataka awaaminishie Watanzania kwamba amepata mafanikio makubwa sana kupitia muziki. Na ndio maana akiona kwenye mitandao anamwambia hana hela, ataenda kununua gari aonyesha ana hela. Mwisho wa siku atafilisika kwa kutaka kununua vitu kwa kuwaonyesha Watanzania kama nina hela. Mwisho wa siku akaunti yake inabaki empty. Umeona? Asitake kuonyesha, sawa, afanye vitu vya maendeleo, afanye vitu vizuri na asijikalifishe kutaka kuwaonyesha Watanzania. Anatakiwa awaonyeshe watu wasiokuwa Watanzania kwamba mziki Tanzania tumeendelea kimziki. Tanzania tumeendelea kimziki. Tumefika mbali. Sasa yeye anafanya vitu vya kuwaonyesha wasanii wenzake kwamba mimi ndio kila kitu, mimi ndio mimi, hamnifikii. Una gari natembelea. Hatuwezi kufika mbali. Umeona? Yaani yeye anafanya kuwaumiza Watanzania wenzake. Hafanyi kuwaumiza, kuwaonyesha, yani anatakiwa afanye, asifanye kuumiza. Afanye kuwaonyesha watu nje ya Tanzania kwamba Tanzania wasanii wake wameendelea, wana maisha bora, wana maisha mazuri. Yeye anafanya kuwaumiza Watanzania na kuwaonyesha Tanzania mimi ndio mimi, mimi ndio mwenye muziki, nyinyi hakuna. Alafu tunasema muziki tumeendelea Tanzania.
Ostadh Juma, kama tunavyokuwa tunazungumza kwamba zamani ulikuwa unaweza kusimamia wanamuziki mbalimbali, ukakaa pembeni kidogo ukaendelea na mambo yako, lakini kwa upande wa sasa hivi umerudi pia na uko tayari kuwasimamia baadhi ya wasanii.
Hilo sasa hivi siko tayari kulizungumzia, ila tu itakavyokuwa mwisho wa siku nitasema kwamba jamani ni hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwamba nimerudi kusimamia muziki hilo sitaki kuzungumzia kwa sasa hivi.
Na sasa hivi unakuta sio tu kwa mastaa au labda kwa wasanii mbalimbali, lakini unakuta kuna kitu kinaitwa chawa. Unakuta mtu yupo tu nyuma ya star, nyuma ya msanii wa muziki, chawa. Wewe hili chawa kipindi kile lilikuwepo na labda unalizungumziaje pia?
Ndio maendeleo nasema muziki umeendelea. Kama muziki wa Tanzania sasa hivi kuna chawa, mwanamuziki anatembea na chawa. Ndio maendeleo yenyewe hayo. Unafikiri maendeleo ni yapi? Hayo ndio maendeleo Tanzania, wanasema muziki umeendelea kwamba tuna machawa. Kwamba Tanzania muziki umeendelea kuna machawa. Kwamba mtu yupo, mtu tu ambaye labda sio msomi, sio muongeaji fasaha, sio muongeaji wa maneno mazuri, ni mtu wa kutukana, kukashifu. Wewe mwanamuziki unajiita namba moja, una watu nyuma wanaowakashifu watu na kuwatukana watu na kuwazungumza watu vibaya. Wewe mwanamuziki unatakiwa na maadili. Ukitaka uwe nembo ya Tanzania, lazima wewe mwenyewe uwe ni nembo bora na maisha yako na matendo yako na unavyoishi, hata kesho na kesho kutwa ukifa uzungumziwi vibaya. Lakini sio kwamba eti namba moja alimtuma mtu akantukana.
Mtu anakaa pembeni anamzungumza, hakuna namba moja ndio kila kitu. Wewe una nini wewe? Wewe unakashifu mtu anatukanwa, ni matusi ya ajabu anatoka kwenye mitandao kwa alafu na umeridhika, alafu unataka uwe namba moja Tanzania. Yaani uwe nembo yetu sisi wa kutudhalilisha sisi wenyewe Tanzania. Haitatokea. Wewe si namba moja. Wewe si namba moja na haujawa namba moja. Yaani kuna sharti za kufikia namba moja. Au naongea uongo jamani? Asema naongea uongo.
Ustaz Juma, najua ni maoni yako.
Anataka kwanza unijibu.
Sasa mimi hapo sitoweza kusema, na mimi nakusikiliza wewe kama alivyo mpenzi mtazamaji wangu anakusikiliza, wewe unatoa maoni. Sasa kwa mtu mwenyewe anaweza kuchambua hili ndilo, hili silo. Kila mtu anatumia. Sababu akili za kuambia, unajua mwingine akapata changanya na sana.
Au ukichambua hapo waonaje? Ukichambua.
Ostadh Juma, tuje kwenye upande mwingine jamani, upande wa family. Vipi family? Nakumbuka tuliachana zamani, lakini sijui kama una family, ulioa, una watoto.
Alhamdulillah, na mke na watoto, na nashukuru Mungu, alhamdulillah, familia yangu ipo. Naendelea kama kawaida.
Musoma maisha za Ostadh Juma na Musoma. Yaani watu wajua Ostadh Juma ni mtu wa Musoma tu, kwa hiyo mambo yote ni Musoma.
Hayo basi mambo mengine inshallah nitazungumza siku nyingine. Mambo mengine nitazungumza siku nyingine. Sasa hivi nachotaka tu kuwafahamisha Tanzania watokee watu wenye kutetea mziki wa Bongo Flava. Watokee watu wenye kuokoa mziki wa Bongo Flava. Tusiuache tu hivi. Kama vile ambavyo serikali, kuna watu nakuta wanafuatia hapa serikali haijaenda sawa, hapa imeenda sawa. Mziki pia wapatikane watu wa hapa sio, hapa si sawa. Tukiuacha tu mziki ukaenda hivi na hivi, au tutafika mbali. Nashukuru Mungu baadhi ya mitandao fulani unakuta inazungumza ukweli. Umeona? Nimekumbuka jambo lingine. Jambo lingine ni kwa waandishi wa habari ama watangazaji. Tusikubali kununuliwa na mtu kwamba wamzungumzia yeye tu, mtu mwingine umzungumzie. Kuna hiyo picha inaendelea hapa Tanzania. Ama hizi blogs hizi zinajiita VTV. Yani kwa mfano ukienda ukimzungumzia Diamond vibaya, labda awarushi ile interview. Sasa wewe ni mtandao, yani mtandao ama chombo cha habari chukua habari zote. Ikiwa ni nzuri tu, ili mradi isiwe na maadili mabaya, si ndio? Isiwe na maadili mabaya, isiwe na matusi. Lakini unahisi kwamba habari hizi ni habari ndani yake yawezekana kuna watu watakaochambua watapata kweli. Kuna vitu mtu anaweza kuzungumza hata vitu 10 ikawa ndani yake kuna mambo. Umeona? Mimi nasimama, msimamo wangu ni hivyo kwamba mimi namba moja simkubali kwamba kwa matendo yake anayofanya. Sikatai kwamba ni mwanamuziki, sikatai kwamba labda amepiga hatua, nakubaliana navyo, lakini sikubaliani na baadhi ya matendo anayoyafanya. Umeona? Lazima kubali na wenzake pia wasonge mbele. Umefahamu? Kwa mfano Rich Mavoko. Unafikiri Rich Mavoko si mwanamuziki mzuri? Sasa hivi yuko wapi? Yaani mtu anataka ile kwamba mtu akitoka kwangu aonekane mimi ndio nimesimamia muziki wa Tanzania, akitoka kwangu asisikike. Mtu yuko tayari kutoa pesa nyimbo za mtu fulani zisipigwe. Tena wanatumwa hao mameneja ambao walikuwa wakisimamia muziki labda watu wengine. Umeona? Si vizuri jamani, tuache vijana wajiajiri, wafanye vizuri muziki, watengeneze maisha yao. Hawa vijana wana wazazi wao, wanawasaidia, wana watoto, wana wake zao. Umeona? Haya leo unataka muziki wake usisonge mbele, unataka kaibe. Sasa ndio hapo bado mnaiambia serikali, serikali itupe mchango Bongo Flava. Bongo Flava ya mtu mmoja. Serikali ikupe mchango. Hizi hela za mtu, za kodi za wananchi. Inatakiwa wanamuziki muwe na ushirikiano. Wanamuziki wote mfanye vizuri. Umeona? Leo ukisema sema kama wao wenyewe wajitumi, ni mwanamuziki anakubali wa mwanamuziki afu asijitume. Eti yeye ni mwanamuziki alafu asijitume. Watu wanafanya vizuri, sema mtu mwingine anatumia jasho kubwa sana la kutaka kuwazima wenzake hadi kutumia gharama ya pesa. Sasa unakuta mtu mwingine labda ni DJ pia anakubali kurubunika kwamba usipige ngoma ya mtu fulani, anapewa hela. Ya nini? Fanya haki, tenda haki, wewe umesomea DJ, piga ngoma zote watu waburudike. Ni hivyo.
Ostadh Juma, mimi ninaomba nikushukuru sana, lakini pia Tukiwa tunaelekea kufunga, uniambie tu nyimbo yako ambayo ni moja au wimbo wako mmoja ambao we mwenyewe unaupenda na ukiusikiliza unajua kabisa huu ulipikwa, mtu akatunga na ukatungika na ukaletwa kwa wananchi.
Da. Sasa hapa nyimbo nitakayoipenda jamani. Nyimbo ni nyingi na wasanii ni wengi. Nyimbo ni nyingi na wasanii ni wengi. Mimi naomba unipe wimbo wa Alikiba. Huu wimbo mpya huu uliotoka unaitwaje?
Ndombolo.
Hiyo ndombolo eh. Nataka nikandombole kidogo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikia vilivyo Ostadh Juma. Ostadh Juma bwana ni mmoja wa wadau wazuri kabisa ambao walikuwa wana, huyo ni Ostadh Juma ambaye kwa kweli anaujua mziki na aliujua toka huko enzi na bado anaendelea kuuchambua na kuweka sawa. Yote hii ni pamoja ya kufanya vitu viende vizuri, Tanzania yetu isonge mbele, na akiongelea hapa na hapa kukosoa mtu ni moja tu ya kufanya vitu viende sawa. Mimi namshukuru sana kwa sababu ameweza kufika leo kwenye studio yetu ya Global TV. Hiyo naomba nimshukuru sana, lakini pia nakuomba na wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV Online usiache kututazama, kutusikiliza kupitia kwenye redio yetu ya Global TV, lakini pia kutusikiliza, kututazama, kuangalia vipindi vyetu, kwa sababu tuna vipindi bora vinavyoelimisha, vinaburudisha. Mambo mengi utayapata ndani ya Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera nilikuwa na Kevin. Naomba uendelee kutazama Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.